بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ilitangulia katika darsa ya jana, maashara al-ahibba, ufahamu wa ibada na ufahamu wa uluhiyya kwa wale washirikina waliokuwa katika zama za al-Imam Muhammad alayhi rahmatullah, na kadhalika tukaelezea ya kwamba asli ya shirki ya washirikina wa zama za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ilikuwa ni wao wamejaalia baina ya wao na Allah subhanahu wa ta'ala mtu wa kati na kati, na hilo jambo ndilo lililowafanya wao kuwa ni almushrikun, na wakaita wale waliokuwa wakiwapelekea ibada zao kwamba ni miungu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelezea wao walipoambiwa waseme la ilaha illa Allah, faqalu madha aja'ala al-alihata ilahan wahida. Kwa hiyo walikuwa wakipeleka zile ibada kwa miungu yao, kama alivyosema tena Allah tabaraka wa taala akiwasimulia wao, waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kwa hiyo walikuwa wakiita ile masanamu yao kuwa ni al-aliha, miungu. Na washirikina wa zama za al-Imam Muhammad rahimahullah na kadhalika wengi katika Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah ni wenye kuita au kuwaita wale wanaowapelekea ibada kuwa ni wasita, ni viunganishi vinawaunganisha wao kuwapelekea mahitaji yao na kadhalika matakwa yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala au ashara al-musannif rahimahullah ya kwamba matamshi yao ni tofauti. Kina Abu Lahab walikuwa wakisema haulai alihatuna, hawa ni miungu yetu, na hawa Waislamu wa zama za leo wanasema hadhihi wasait, hivi ni viunganishi, lakini ibada sisi tumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu haula mushrikun wal iyadhu billah. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى: مشابهة مشركي زماننا لمشركي قريش، Kufanana kwa washirikina wa zama zetu na washirikina wa zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala fa idha aradta an ta'rifa hadha, yani idha aradta an ta'rifa mushabahata mushriki zamanina limushriki kuffari Quraish, qala ma'rifatan tamma fadhalika biamrain. Utakapotaka kuelewa hili jambo namna gani washirikina wa zama za Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa ni wenye kufanana na washirikina wa zama za al-Imam Muhammad rahimahullah, hilo talifahamu kwa mambo mawili. قال الأول أن تعرف أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقتلهم ونهب أموالهم واستحل نساءهم كانوا مقرين لله بتوحيد الربوبية. أسمى jambo la kwanza litakalokufahamisha wewe kufanana kwa washirikina wa zama za Mtume alayhi salatu wassalam na washirikina wa zama za al-Imam Muhammad rahimahullah, jambo la kwanza ni wewe ujue na utambue ya kwamba wale makafiri waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawaua, akachota mali zao na kadhalika akahalalisha wanawake wao, hawa washirikina Kanu muqirrina lillahi subhanahu wa ta'ala bitawhid ar-rububiyyah, walikuwa wakikubali utendakazi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid ar-rububiyyah maana yake nini? Qala wa huwa annahu la yakhluq wa la yarzuq wa la yuhyi wa la yumit wa la yudabbiru al-umura illa Allah wahdahu. Walikuwa wakikubali ya kwamba kina Abu Lahab walikuwa wakikubali nini? Ya kwamba hakuna anayeumba, hakuna anayetoa riziki, hakuna anayehuisha, hakuna anayefisha, hakuna anayeendesha ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absara wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah. Yote haya yaliyotajwa katika hii aya ni tauhid ar-rububiyyah, utendakazi wake Allah tabaraka wa taala. Walikuwa wakiitakidi na wakikubali, au walikuwa wakikubali na wakikiri ya kwamba hakuna anayeumba isipokuwa Allah, hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah, na anayehuisha na kufisha na kuendesha ulimwengu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pamoja na kukubali kwao tauhid ar-rububiyya haikuwapelekea wao kuwa ni Waislamu, na kadhalika haikumfanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuzuia kuwaua na kuchota mali zao na kadhalika kuhalalisha wake zao. Hii ni tauhid ar-rububiyya, na kama itakavyokuja na tushaelezea huko nyuma, anna tauhid ar-rububiyya la yakfi li an yaj'ala al-insana muslima. Hii tauhid ar-rububiyya, kukubali kwamba Allah ndiye anayeumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayeendesha ulimwengu, haitoshi kukujalia wewe kuwa ni Muislamu, haitoshi. Qala wa hadhihi mas'alatun 'azimatun jalilatun muhimma. I wallah, haya mas'ala ni muhimu sana, na ndio maana wengi katika Waislamu mpaka leo hii yeye yuitakidi wewe ukiamini kwamba Allah ndiye anayeumba, hiyo ni tosha kukujalia wewe kuwa ni Muislamu. Wa hadha khata'un kabir wa jahlun 'azim alladhi yadhunnu anna alladhi ya'taqidu بأن الله هو الخالق الرازق المحيي المميت هذا يكفي لأن يجعله مسلما، هذا جهل عظيم. Huu ni ujinga ndugu zangu Waislamu. Utakapoamini na kuitakidi na kukubali Allah ndiye anayeteremsha riziki na kuleta mvua na kufisha na kuhuisha, bado haikutoshelezi wewe kuwa ni Muislamu. Wa illa, kwa nini kina Abu Lahab wawe ni makafiri na wao walikubali tauhid kama hii? Fahadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala khalalin fi madha? Fi ma'rifati at-tauhid, wallahu almusta'an. Qala wa hiya, mas'ala yenyewe ni kwamba an ta'rifa anna al-kuffara shahiduna bihadha kulli, ni wewe ujue na utambue hawa makafiri ni wenye kukubali haya yote. Mambo gani walikuwa wakikubali? Kwamba Allah ndiye anayeumba, si haya masanamu. Allah ndiye anayeteremsha riziki, si mtume. Allah ndiye anayeendesha ulimwengu, sio malaika. Haya yote makafiri walikuwa wakiyakubali, lakini asema wa ma'a dhalika lam yudkhilhum dhalika fil islam, yani pamoja na kuitakidi kwao tauhid ar-rububiyya haikuwajaalia wao kuwa ni Waislamu. Walam yuharrim dimaahum wala amwalahum, wala hiyo tauhid ar-rububiyya haikuharamisha damu zao wala mali zao. Wakanu aidan, na isitoshe walikuwa hawa makafiri kadhalika yatasaddaqun, wakitoa sadaqa, wayahujjun wayatamirun, na kadhalika walikuwa wakifanya hija ndugu zanguni Waislam, na kadhalika wakifanya umra, wayataabadun, na wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada tofauti tofauti, kama vile funga. Walikuwa wakifunga saum Ashura.
Kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, Aisha radhiyallahu anha asema kwamba Makuraish kanat tasumu yawm Ashura fil jahiliya, Makuraish wa makafiri walikuwa wakifunga saumu ya Ashura katika zama za aljahiliya. Kadhalika walikuwa na ibada ya i'tikaf makafiri, lakini walikuwa wakiitambua ibada ya i'tikaf kama anavyosema Ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba Umar babake alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuntu nadhartu fil jahiliyyati an a'takifa layla fi al-masjid al-haram, qala lahu an-nabiy alayhi salatu wassalam fa'awfi binadhrik. Umar asema kabla ya kusilimu kwake aliweka nadhiri ya kufanya i'tikaf katika Masjidul Haram, msikiti wa Makka, hali ya kuwa yeye nani? Bado si Muislamu. Kwa hiyo hili lafahamisha ya kwamba makafiri walikuwa wakitambua ibada ya i'tikaf, lakini haikuwafanya wao kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo turejelea tena pale pale, ndugu zanguni, tauhidur rububiyya ambayo maana yake ni kumpwekesha Allah katika utendakazi wake, yani wewe kuamini na kukubali Allah ndiye anayeumba, ndiye anayeteremsha riziki, ndiye anayehuisha, ndiye anayeendesha ulimwengu mzima. Tauhid kama hii haikufanyi wewe kuwa ni Muislamu. Tauhid kama hii haikufanyi wewe kuwa ni Muislamu. Qal wayatrukuna ashyaa min almuharramat khawfan min Allah azza wa jalla. Kadhalika hawa makafiri walikuwa wakiacha baadhi ya madhambi, baadhi ya mambo ambayo kwamba ni haram kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nini? Walikuwa wakiacha kupigana katika miezi mitukufu, al-ashhur al-hurum, walikuwa hawapigani bali walikuwa wakisimamisha vita. Kwa hiyo hii ni tauhidur rububiyya, haikuwafanya kina Abu Lahab, kina Abu Jahal na wengineo kuwa ni Waislamu. Qala walakin al-amra ath-thani huwa alladhi kaffarahum wa ahalla dima'ahum wa amwalahum. Jambo gani ambalo kwamba lililowafanya wao wasiwe ni Waislamu? Asema ni jambo la pili ambalo kwamba ndilo lililowafanya wao kuwa ni makufar. Hili jambo la pili ndilo lililowafanya wao damu yao kuwa ni halal na mali zao kuwa ni halal. Jambo gani? Qala wa huwa annahum lam yashhadu lillah bitawhid al-uluhiyya, ay lam yuqirru wa yudh'inu lillah bitawhid al-uluhiyya wa huwa al-ibada. Jambo ambalo kwamba lililofanya wao kutokuwa ni Waislamu ni jambo la tauhidul uluhiyya, kutozipeleka zizi ibada walizokuwa wakizifanya kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walikuwa wakimwabudu Allah na wakati huo huo wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi twaelewa Allah hakubali kushirikishwa. Tauhid ili iitwe kuwa ni tauhid, lazima ile ibada iwe safi, itakasiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qal wa huwa, na hiyo tauhid al-uluhiyya, annahu la yud'a, maana yake ni kwamba asiombwe, wala yurja, wala asitarajiwe illa Allah wahdahu la sharika la, isipokuwa Allah tabaraka wa taala, tena peke yake, asishirikishwe na kitu chochote. Qala, asema tena, wala yustaghathu bighairi, na wala asiombwe msaada wakati wa shida isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wala yudhbahu lighairi, wala asichinjiwe isipokuwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Wala yundharu lighairi, wala asiweke nadhiri isipokuwa amwekee Allah tabaraka wa taala nadhiri. La limalakin muqarrab, hayo yote asimfanyie si malaika aliyokuwa karibu na Allah, wala nabii mursal, wala mtume aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zanguni, hafidhakumullah wa barakallahu fikum, hii ndiyo tauhidul uluhiyya ambayo inamjaalia mwanadamu kuwa ni Muislamu.
Ni wewe hizi ibada uzipeleke moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, usiingize mtu yoyote hapo katikati, si malaika, si mtume, si wali, si maulana, si sharifu, si yoyote atakayekuwa, kwa sababu ibada ni haki ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Ikiwa ni haki ya Allah, fasarfuhu lillahi tauhid wa sarfuhu lighairi llah shirkun wa tandid. Ikiwa ni ibada, kwa hiyo kuipeleka kwa Allah hiyo itakuwa ni tauhid, na kuipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo itakuwa nini? Ni ushirikina, waliyadhu billah. Asema kwa kumalizia, faman istaghatha bighairihi faqad kafar, yoyote atakayetaka msaada wakati wa shida, hali ya kuwa shida kama hiyo hawezi akaitatua asiyekuwa Allah, huyo atakuwa ni kafir. Waman dhabaha lighairihi faqad kafar, na yoyote atakayemchinjia asiyekuwa Allah huyo atakuwa ni kafir. Waman nadhara lighairihi faqad kafar wa ashbahu dhalik, na yoyote atakayemwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile watu wanavyosema mimi namwekea nadhiri mtu fulani katika kaburi lake ili matatizo yangu na matakwa yangu na mambo ninayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala ayatekeleze, faqad kafar, huyo atakuwa amekufuru. Na mfano wa ibada kama hizo kuzipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yote hayo yanakuwa ni ukafiri, waliyadhu billah. Qala wa tamamu hadha, na kuelewa jambo hili kwa ukamilifu, barakallahu fikum, yani makafiri hawakukubali tauhid al-uluhiyya. قال أن تعرف أن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, ni wewe ufahamu ya kwamba hawa washirikina waliopigwa vita na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kanu yad'una as-salihin. Tusifikirie kwamba kina Abu Lahab na Abu Jahal walikuwa wakiomba masanamu peke yake na watu waovu, la, walikuwa na ibada tofauti tofauti. Qala kanu yad'una as-salihin, walikuwa wakiwaabudu waja wema, mithal almalaika, kama vile malaika, wa Isa na Isa alayhi salam, na kadhalika Uzair wa ghairihim min al-awliya, fakafaru bihadha, na walikuwa wakiomba watu wema tofauti tofauti na viumbe vyema tofauti tofauti, fakafaru bihadha, lakini wao kwa hili jambo wakakufuru. Yani jambo gani? Kuchukua ibada kumpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'a iqrarihim bi anna Allah huwa al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Kwa hiyo tusielewe ya kwamba kina Abu Lahab walikuwa ni makafiri kwa sababu wao walikuwa wakiabudu masanamu. La, naam, waliabudu sanamu, lakini walikuwa na ibada tofauti tofauti. Walikuwa wakiabudu jua, walikuwa baadhi yao wakiabudu mwezi, baadhi yao walikuwa wakimwabudu Isa, baadhi yao walikuwa wakiabudu malaika, na wengineo walikuwa wakiabudu vitu tofauti tofauti. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja na hii da'wa ya tauhid hakutofautisha kwamba wewe wamwabudu mtume na wewe waabudu jua, basi wewe unayeabudu malaika wewe ni bora, na wewe unayeabudu mtume wewe ni bora, wewe waabudu jua wewe ni kafir. La, muda wa kuwa ibada umempelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa anta mushrikun kafir, wewe utakuwa ni kafir, utakuwa ni mushrik. Hata ukasema masaa 24 la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kwa sababu itakuwa la ilaha illa Allah yako haina maana, haina faida. Wewe wasema la ilaha illa Allah na wakati huo huo unamwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, Atik. Ahsant. Auliza ndugu yetu Atik hafidhahullah, baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanapoelekea haji huambiwa na Waislamu wenzao, bwana, ukifika kule niombee Mungu kwa sababu ni mji mtakatifu, niombee na mimi nifike, au niombee mambo yangu yawe sawa.
Swali lako lafungamana na at-tawassul. Wanasema maulama at-tawassul al-mashru' thalathatu anwa'. Kutawasali, yani kumuomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kupitia baadhi ya vitu ni jaiz, na hii tawassul iko aina tatu ambayo kwamba yafaa. Nini maana ya tawassul? Kwa Kiswahili wale wanaokwenda makaburini kwa kisingizio cha tawassul wanasema sisi twamuomba Allah lakini twatawasali. Kwa hiyo tawassul, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutawassal yajuzu, na iko aina tatu. Tawassul ya kwanza ni at-tawassulu bi asma'illahi wa sifatihi jalla fi ula, ni kumwomba Allah kwa kupitia majina yake na sifa zake. Kwa mfano, ya Rahman irhamni. Rahman jina la nani? La Allah. Ya Razzaq urzuqni, ewe unayetoa riziki na kuomba uniruzuku. Kwa hiyo wewe hujamuomba Allah moja kwa moja, umemwomba Allah kupitia majina yake na sifa zake. Tawassul ya pili ambayo kwamba ni mashruu yafaa, wanasema maulama, ni at-tawassulu bil a'mali salihah, ni kutawassal na kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa kupitia matendo yako mema. Una matendo yako mema umeyafanya, kwa hiyo unamwomba ya Allah tabaraka wa taala, kwa Uislamu wangu na imani yangu na matendo yangu haya ninayokufanyia wewe peke yako subhanak, na kuomba unitatulie matatizo yangu. Dalili yake ni kitendo cha wale ashabul kahf, kila mmoja alitawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nini? Matendo yake mema. Tawassul ya tatu ni hii aliyoitaja nani? Ndugu yetu Atik hafidhahullah, kumuomba Allah tabaraka wa taala kwa kupitia dua ya mtu mwema. Wazi, dua ya mtu mwema. Ndugu yangu barakallahu fik, usinisahau kwa dua zako, na mimi Allah nipatie ilmu yenye manufaa, anitatulie matatizo yangu. Fa at-tawassulu biduai rajulin salih jaiz. Wazi? Naam. Alipokufa Mtume sallallahu au kabla ya kufariki kwa Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba walikuwa wakienda kwa Mtume, ya Rasulullah tuombee, kuna ukame, mvua yanyesha, ya Rasulullah tuombee kadha wa kadha. Na alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba je, walienda katika kaburi la Mtume kutawassal, au wao kwa wao walikuwa wakitawassal kwa dua za wenzao? Kwa mfano, kulikuwa na ukame, Umar ibn al-Khattab badala ya kwenda katika kaburi la Mtume akamsimamisha ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni Abbas radhiyallahu anhu arda, akamwambia simama utuombee Mwenyezi Mungu tunyeshelezwe na mvua. Wazi. Kwa hiyo tawassul ambazo kwamba zafaa ni tawassul za aina tatu: kutawassal kwa majina ya Allah na sifa zake, kutawassal kwa matendo yako mema, na kutawassal kwa dua ya mja mwema. Wallahu ta'ala a'lam wa barakallahu fikum.